Salam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa sallallahu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Wakina mama waheshimiwa, kwa yale ambayo Sheikh Isa ametoka kuizungumza ndio yale ambayo yanajiri. Yapo tumepiga vita makundi mengi zaidi ya makundi 15. Chenye mmefanya baadhi yenu mmetutukana sana. Wengine wanatutukana live matusi, wengine wanatufuata kwenye mitandao ya kijamii wanatutukania mle mle, wengine wakatutia uoga tuache watatuua, wengine wakatutishia maisha ya kwamba tutamtumia $100, tutamfungisha kinywa. Tuliyapokea kwa mikono miwili matusi, lakini tukasema tuache. Tukiacha ni udhaifu wa imani. Nimwogope binadamu sababu ya maneno? Hapana, tumeendelea. Lakini leo tena makundi haya yanazuka tena, yapo ni 05 au moja tena kwa makundi mawili Sheikh Isa, kuna 10 na 50. Makundi haya 10 na 50, na haya makundi mawili waasisi wao yako Buyenzi, viongozi wa haya makundi wako Buyenzi, tena ni wanamume,
You bad and this sound must be seven.
Jamani, nina timu yangu noma 5-0. Hiyo timu kiboko yao, habari ndo hiyo. Tumewazidi kuanzia pesa paka mafanikio.
alafu wako na timu ya wakina mama. Ndio mwe wakina mama ambao mnavaliaga mambo juu kwa juu, subhanallah, yanafanya vurugu, tena vurugu ziko mitandaoni na mnayaona, mnaeka kimya. Leo tukisimama tena jukwaa mtatupiga vita. Yale maneno Sheikh Isa alitoka kusema hapo, mtatutukana, kila mtu ana shimo lake. Sheikh, unitege kwako, sio maneno yenu mnatuambiaga unitege kwako Sheikh. Sisi ni watumishi wa Mungu tu, japo mtutukane, sisi ni watumishi wa Allah na tutoacha dawa, tutaendelea. Tarehe 16 sio kwamba tunawapigia wale promo, tunawatangazia watu wajue, la, tunakumbusheni ya kwamba wameandaa party ya kishaitani, show ya kishaitani, wanataka kujifariji. Afu kwa zile kadi zao zile mkiangalia wameandika 18 kisha wakatia na kamstari hivi katikati. Bi maana wanasema hivi, mtoto wa miaka 18 haruhusiwi kuingia mwa hiyo show au mwa hiyo furaha yao au mwa hiyo sherehe yao. Na kuulizeni akina mama, furaha inatema umri? Na kuulizeni, furaha au starehe inatazama umri? Na kwa nini wao waseme mtoto wa miaka chini ya 18 bana haruhusiwi kuingia mwa hiyo sherehe ambayo wameandaa tarehe 16 mwezi wa 5 huyu? Tena wataifanyia kama ni Avenue de l'Université kule juu. Mkiangalia kadi, mimi niko navyo kwenye simu kama kisa alivyosema Sheikh Isa, niko navyo kwenye simu tayari. Na sisi bana hatutoacha. Sio kusema tumeanza hivi ndio tuishie hapa hapa. Hapa tutaendelea. Video zitakwenda. Tuko na kamera alhamdulillah, sio ya kuwazima, ni ya kwetu. Tutakwenda, tutapiblie na sisi. Sisi kubiblie au kutangaza, tuko tunawaambia wakina mama ambao wao ndio wanavisimamia sasa hivi. Wakina mama hivi tayari ni usiku, alafu mtaona na mipira yao tayari wameshachoresha mipira ya 1-0 na 5-0. Makundi haya mawili yanaenda kushindana. Unajua nashindana nini? Kupitia wanamume hao. Wao wanajua kutoa pesa. Analetwa mwanamke pale kwenye ukumbi, mwanamke amevaa mavazi ya kishaitani, ule mwanamke anacheza kama kisa alivyosema kaka yangu, alijaliwa mashallah maumbile mazuri na amevaa lile gauni lake dira na hamna nguo ya ndani. Nadhani mmenielewa wakubwa. Dada anacheza, afu yule au wale wa vijana ambao wao ndio wasimamizi wa hilo 0 yani 5-0 na 1-0. Mashallah, Mwenyezi Mungu amewapa kheri, japo ni pesa zao, wanamwaga pesa. Vile vile tunaonaga Tanzania wanamwaga pesa. Dada pale anakatika yeye wote anamwaga pesa. Pesa zisioisha, kama ni 100 100, kama ni 5,000 5,000, Mungu anajua zaidi. Anamwaga, anamwaga, anamwaga huku anapigwa vigeregere na wakina mama wale kishaitani, anapigwa vigeregere, kijana ndo anamwaga na Hiyo siku ni siku ya mashindano, timu mbili, 5-0 na 1-0. Sasa waendelee wayafanye haya. Kili Mwenyezi Mungu shadidul iqab, Mungu ni mkali sana wa kuadhibu jamani. Wallahi. Mimi mnasema ni starehe, ni kiburudisho, sawa ni kiburudisho, hatujakataa ni kiburudisho, ila lakini je, kiburudisho hichi mpaka kuwakataza watoto wa miaka chini ya 18 wasiingie mwacho kiburudisho, kuna nini ndani yake? Kuna nini ndani yake? Bujumbura, Bujumbura yetu hii. Walau ana ahla alqura amanu wattaqau lafatahna, alisoma aya, lafatahna alaihim barakati minas samai wal ard. Kijiji cha Buterere, kijiji cha Buyenzi kingelimhofu Allah na kumcha Allah. Mambo mawili Allah ameyasema, wattaqau, kingemcha Allah vizuri na wangeacha haya makundi makundi haya. Sikia Mungu anasema tena, anaapa lamul qasam, lamu ya kiapo, wallahi la fatahna alaihim, tungewafungulia baraka. Baraka hizi Mwenyezi Mungu angezifungua, tungekuwa na maisha mazuri Burundi. Wallahi tungekuwa na maisha mazuri. Leo tunateseka sana, leo tunapigika sana, walimu wanapigika, mashekhe wanapigika, waustadhi wanapigika, maamuma wanapigika, wakina mama wanapigika. Mbona sasa ni nini? Ni yale yale makosa yetu ambayo tunayafanya sisi wenyewe. Tutarejeaje kwa Mungu wakina mama? Turejeaje kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hivi mashekhe wa Burundi wasimame, maimamu wa Burundi wasimame, ila tuikae, mtaona. Atazungumza Mwalimu Masudi na Sheikh Isa Kishki. Watu hapo tuko hapa, sijakataa mimi, sababu ni mengi yamepitikana Bujumbura. Makundi haya walionekana kwenye uwanja wa kukemea ni watu wawili tu, wengine wamelala, wamelala. Wakija ni mawaidha yangine, ndoa ndoa tu, tunaharibikiwa tu, tunaharibikiwa. Lingine la ajabu ambalo bana halitokuisheni nyie wakina mama, na ndio maana Allah atatupiga fimbo tu tukitaka tusitaki. Kwenye sherehe zenu mnawaita mashoga, mashoga wanakuja sherehe zote za ndoa mnafanyaga, si Buterere, si Kamenge, si Buyenzi, Kanyosha, sehemu zote Bujumbura, mashoga wamejaa. Mnawaita, wanafanya vya kufanya, mnapiga kelele, mnatunza shoga. Subhanallah, inatia huruma sana. Wewe unaona, unacheka tu, unaona wale nao, lakini hii inatia huruma hii. Kuna video moja nimeona juzi, kuna shoga mmoja yuko Buyenzi, yuko Buyenzi shoga kabisa, na msikitini anasali huyu jamaa tunaye, anasali kabisa, ana sijida nzuri sana, lakini namuona iko natunza na yana mnaona anatunza, afu wale wa mama wengine wanakuja na wenyewe wanamtunza ule shoga. Shoga huyu si mtihani huyu, tunaishi katika mitihani. Mnataka tupate riski, mnataka ndoa zetu zidumu, hazitodumu. Makosa mtatukamata wanamume vizuri, mtukamate na sisi tukamateni makosa nyie waandaaji wa hivi vitu. Ndoa ambayo sio kuwa na kichendawa sio ndoa. Mmoja hapa mtaitikia ni ndoa, mtasema ni ndoa wote, ila wewe mwenye kusema ni ndoa shei kwako binti yako ameolewa, wewe ndio wa kwanza kwenda kumtafuta somo. Somo, mtoto mbaya sana katika watu ambao wanavunja ndoa masomo. Nasema kwa ulimi mpana Masudi, katika watu ambao wanaovunja ndoa ni wale wale wasomo wenu, wallahi kwa jina la Mungu. Katika watu ambao wanavunja ndoa ni wamama zenu au wamama zenu ambao wanaoandaa kichendao ndio wanasababisha ndoa kuvunjika. Uona ni kawaida, mtafurahi kwenye ukumbi, mashaallah, rudia nyumbani kwa mume wako. Baada ya mwezi matatizo yanaanza. Kwa nini? Tumeanza kumkaribisha shaitani kule kwenye ukumbi, ndio tumeanza kumkaribishia kule, afu mnaanza kuleta malalamiko, mwanaume ni mbaya, ndio zake. Wallahi sio zake, wallahi sio zake. Tulianza vibaya, tulimleta shaitani. Somo, mtazame somo mwenyewe maskini, ndio somo hiyo kabisa, amepanda jukwaa na yeye, makucha marefu, makucha marefu nywele ziko wazi. Somo hiyo anakuonesha nini pale mbele ya watu, hadhara ya watu. Na nyie nyewe wamama wa vikao, Wallahi wamama vikao mwe mnaendaga. Ashi mimi siendagi. Ashi mimi si unaendaga. Mweye ndio mnaopa nguvu wale watu, mweye wa mama vikao. Na ndio maana mwe mtaadhibiwa mara pili. Jumwe mnajua ukweli, alafu kule mnaupinga ukweli na mnaenda kumalizia kule. Kwani mnaenda? Badilikeni. Tukibadilika Allah atatubadilishia maisha. Ndoa yako wewe kila siku ina migogoro ndani. Kwani ni migogoro kila siku wewe? Ni wewe tu. Mbona ndoa ya yule mbona kidogo imetulia? Ni wewe? Ndiyo, ni mimi tu Sheikh. Jichunguze, tizama jinsi ulivyoanza na jinsi unavyomaliza. Haya yote ni matatizo tunazungumza umma upate kusikia. 1-0 na 5-0 ni makundi mawili ya kishaitani. Mimi nayaita kuwa ni ya kishaitani sababu bana hawatendi haki. Sababu gani bana? Hawatendi kheri katika hiyo ukumbi wao. Ukitaka kuwapata wa mama nendeni Buyenzi. Mimi nilikutana nao barabara ya 9. Mimi nilikutana nao barabara ya 9. Nasema barabara, sisemi zero. Wa mama wananiambia Mwalimu Masudi, sisi ndo wa ya timu ya 5-0. Mwingine akaniambia Mwalimu Masudi, sisi ndo wa timu ya 1-0. Nikawatizama. Alafu unajua wananiambia nini? Tunakusubiri zile video zako. Wallahi wameniambia live. Tunakusubiri na wewe katoe zile video zako. Nikasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu anasema wa in udtum udna, mkifanya na sisi tunarejea. Mkirejea katika maasi yenu na sisi tunarejea kuambia kupitia qala Allah Ta'ala wa qala Rasul sallallahu alayhi wasallam. Inna saa Masud na Sheikh Isa tunakupenda saa kama mama zetu, tunakupendeni, tunakupendeni. Ukimwona mtu mwenye kukupa mawaidha mambo ya khairi, sema alhamdulillah. Mngelikuwa na malipo ya kutulipa mngetulipa. Man sanaa ilaykum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafi fad'u la hatta tarau annakum qad fa'altumu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kukufanyieni khairi, mwenye kukutoleeni mawaidha, mpeni pesa, mpeni pesa. Mwenye kukutendeeni kazi nzuri mlipeni. Akimwa mnatulipaga pesa, mwa mnatulipaga nini? Matusi. Hapana tu maneno, matusi. Unamtukana mimi ni mtumishi wa Mungu. Sheikh Isa ni mtumishi wa Mungu. Wallahi sisi ni watumishi wa Allah. Unatutukana bure tu. Unasahau ya kwamba tutakujaga kusimama mimi na wewe yaumul qiyama. Tutasimamaga tu. Mwenyezi Mungu sio dhalimun. La. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala bana hamdhulumu yoyote. Tutasimamaga tu. Nitukane siri, niseme vibaya, kwa Allah tutasimamaga. Sisi tunamtangaza Allah. Sisi hapa hamtulipi malipo. Akimtumia akasema kama hamna malipo ya kutulipa tuombeeni dua. Hii kazi tumeingia ni kazi ngumu. Hii kazi ni kazi ngumu sana. Mwe mnaona nyepesi tu, lakini mtasikia baadaye matusi, tutatukanwa. Wallahi tutatukanwa. Tutatukanwa. Na hata nyinyi mnatutukanaga. Nyinyi wana kikao mnatutukanaga. Lakini tunawajuaga kama mnatutukanaga. Najuaga mama fulani anantukanaga, dada fulani anantukanaga. Sijawahi kumsimamishaga barabarani hata siku moja, wallahi. Hata siku moja. Ila kwa Mungu tutasimama tu. Ni hayo na saa zetu ambazo tumezitoa siku ya leo, nafsi zinatuuma sana kuona mambo ambayo yanatendeka mjini na watu wamelala. Mashehe Burundi ni wengi, maimamu ni wengi, ili jambo liko na liko na linaandaliwa. Kwa nini watutafute sisi? Tazameni Mwalimu Masudi, haya mambo mnayaona aje? Subhanallah, subhanallah. Uni umma unataka kuteketea sasa. Tarehe 16 wanakwenda kufanya mambo ya kishaitani, na mimi sintosimama na Sheikh Isa hapa. Tutaendelea na dawa hadi watu wayajue yenye yatafanyika huko. Mnakataza watu wasiendi, watoto wa miaka 18, chini ya miaka 18, binti miaka 15 wasiendi. Sasa kuna siri gani huko? Na mama, kuna siri gani huko kumkataza binti wa miaka chini ya 18 usiendi? Astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. Hatuna mengi, ni hayo tu katika siku ya leo Juma, siku nzuri sana. Muombeni Mwenyezi Mungu msamaha makosa yetu ambayo tunayatenda kila siku. Ni katika nyakati nzuri za kumwomba Allah subhana. Chukue dakika 2 dakika 5, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.